Mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli walikuwa wanaenda Kanaani, lakini Biblia inasema ni watu ambao ilikuwa kila wakikutana na hali ngumu wanaangalia nyuma, wanakumbuka Misri, na wakati mbele kuna Kanaani. Anachokifanya adui, anakuzuia kuangalia mbele. Bwana asifiwe. Anakuzuia kuangalia mbele. Jumatatu tulikuwa tunashughulika na vile vitu vinavyoturudisha nyuma. Ndicho anachokifanya adui, anakuzuia, anakufunga macho yako ya kiroho usione upenyo mahali ambapo pana upenyo, uone kwamba hakuna upenyo, alafu ukate tamaa urudi nyuma. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuna wakati Yesu alimuita Lazaro kutoka kaburini, akamwambia Lazaro, toka nje. Lazaro alikuwa kaburini, nafasi aliyokuwa nayo ni kwenye lile kaburi tu, hapakuwa na mlango wowote wa kutoka. Lakini Yesu alipofika pale akasema, Lazaro njoo. Kumbe kuna namna Mungu anatutoa, anatuita. Biblia inasema yeye ni wa juu. Kwa hiyo anaposema njoo, it means anakuita juu. Kuna viwango anataka utoke, anataka uende viwango vingine. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli kupita kwenye ile bahari ya Shamu ilikuwa ni hatua ya mafanikio kwao, kwa sababu wale watesi wao ilikuwa wafe pale, na wao wanasonga mbele kwa ajili ya kufika Kanaani. Kwa hiyo kumbe kuna sauti ya Mungu inakuita kutoka hapo ulipo, inataka uongezeke. Nataka nikupe huu mfano. Wakati nilipokuwa nimeokoka nilikuwa sina simu. Wakati naendelea kuomba, nikamwomba Bwana simu, akanipatia simu ndogo hii ya kitochi ya button. Alivyonipatia nikamshukuru. Wakati naendelea, baadaye nikasikia kwamba imetosha kuwa na simu ndogo, natakiwa niwe na simu kubwa. Nikasikia kabisa ndani ya moyo wangu kwamba natakiwa sasa niwe na smartphone. Nami nikasema hiyo smartphone ije kwa jina la Yesu. Baada ya siku mbili tatu ikatokea smartphone ikaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nimeendelea kutumia smartphone, wakati naendelea nikasikia tena kukaa kwenye viwango vya smartphone inatosha. Sasa hivi natakiwa umiliki simu kubwa zaidi ya smartphone. Nami nikasema ije. Ikaja, nikapata iPad aina ya iPhone. Ninamshukuru Mungu. Lakini kwa nini nakupa huu mfano? Nataka nikuonyeshe kwamba kusudi la Mungu kwetu, anataka tuongezeke, anataka tuongezeke, anataka tutoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka hiyo gari ya ST ulionayo umpatie mtu, alafu yeye akupatie V8. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unafanya biashara labda huko sokoni, biashara ndogo ndogo, labda ya nyanya na vitunguu. Akili zako, maindi zako, yani fahamu zako zimejiseti kwamba nikilala nikiamka natakiwa niamkie pale kazini, sokoni pale, natakiwa niboreshe yale mazingira. Lakini kumbe Mungu anataka utoke kwenye hiyo level ya kuuza vitu sokoni, uanze kumiliki maduka. Utoke kwenye level ya maduka, uanze kumiliki kampuni. Bwana asifiwe. Ndio hapo kanisani utakuta mtu mmoja anaweza akatoa pesa labda ya kusimamisha mnara mmoja pale Dar es Salaam. Mungu anataka tuongezeke, anataka tutoke viwango kwenda viwango. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anataka huko kazini cheo chako kipande, ili unapoongezeka kwenye eneo la mafanikio, mafanikio yako yawe ni sababu pia ya kuchochea kazi ya Mungu, kuwa ni urahisi wa kazi ya Mungu kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu ananielewa, ndio apunge mkono namna hii. Kwa hiyo Mungu Tengeneza njia kwenye bahari ya Shamu ni kwa ajili ya kuwavusha wale watu kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka Mariamu na Magdalena walipoenda kaburini walikuta jiwe, wakasema, je, hili jiwe ni nani ataliviringisha? Sisi hatuna nguvu ya kuviringisha hili jiwe. Ndani alikuwemo Yesu, lakini Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka akaliviringisha lile jiwe, mlango wa kaburi ukawa wazi, wakaingia ndani. Bwana asifiwe. Kuna mlango leo Bwana anakwenda kufungua kwa ajili yako. Kuna vitu utakwenda kuanza kuviona kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wiki iliyoisha nilifundisha kuhusu malango. Malango ni njia ya kupitisha, aidha ni baraka au mauti, uharibifu au uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wakati wanamsifu Bwana na kuomba, ile milango ya gereza ilitikisika. Biblia inasema yale makufuli yaliachana, milango ikafunguka, jamaa wakatoka nje, wakaendelea kuhubiri Injili. Hebu Bwana leo afanye mlango kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Bwana leo afanye mlango kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame juu. Kuna milango ambayo inatakiwa iwe wazi ili tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Hebu unaweza ukaomba hitaji hilo mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninataka kutoka hapa, ninataka kwenda mahali pengine. Fungua mlango, ninataka mlango uwe wazi. Imetosha kukaa mahali hapa kwa muda mrefu. Sasa ninataka kuongezeka, sasa ninataka kudevelop, sasa ninataka kupiga hatua. Hebu omba hilo hitaji, milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi katika jina la Yesu. Unaweza kuomba hilo hitaji kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana akamwambia Musa, inua fimbo, piga hayo maji, njia itatokea, watu watapita kati ya bahari, katikati ya nchi kavu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo milango iwe wazi, hiyo milango iwe wazi, milango ya uchumi iwe wazi, milango ya kihuduma iwe wazi kwa jina la Yesu. Hebu omba ile hitaji, milango yako iwe wazi, uanze kuona ng'ambo yako, uanze kuona ng'ambo yako, uanze kuona ng'ambo yako, uanze kupiga hatua kwa ajili ya kuiendea Kanaani kwa jina la Yesu. Hiyo milango iwe wazi, hiyo milango iwe wazi, hiyo milango iwe wazi, hiyo milango iwe wazi. Macho yako yatiwe nuru, uwe kama Musa. Hao wa Misri unaowaona leo hautawaona tena, hao watesi unaowaona leo hautawaona tena, hao unaopambana nao sokoni, Bwana anataka akutoe hapo, uanze kuuza maduka makubwa, uanze kufanya biashara kubwa. Bwana anahitaji maongezeko, Bwana anahitaji maongezeko. Kwa kufanikiwa miji yangu itaenea. Hebu tamka, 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 milango yako iwe wazi kule kazini, milango ya kibali iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi. Bwana akamwambia Lazaro, toka huko, njoo. Bwana yuko juu, anatuita twende juu, anatuita twende juu. Lazima tuongezeke, lazima tupande viwango kwa jina la Yesu. Nakataa hii hali, hii sio level yangu kwa jina la Yesu, ya kiutumishi, ya kiuchumi. Oh, la, ba, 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 ba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninapiga chochote kinachonizuia. Huo ukuta uangushwe leo, uangushwe leo, uangushwe leo. Nataka kuanza kuona ng'ambo, nataka kuanza kuona ng'ambo, nataka kuvuka na tuvuke twende ng'ambo, twende ng'ambo, twende ng'ambo ya machozi, twende ng'ambo ya hasara, twende ng'ambo ya madeni, twende ng'ambo ya maskini, twende ng'ambo ya magonjwa. La pa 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 pa. Hiyo milango iwe wazi, hiyo milango iwe wazi, hiyo milango iwe wazi. Rabosha kayanda, rema santosha, rabosa kayanda, manto rakayanda, rema sakayabosha, jeketeribosha. Milango yako iwe wazi, haitafungwa mchana wala usiku. Milango yako iwe wazi, haitafungwa mchana wala usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekupatia ufunguo, lolote utakalolifunga limefungwa, utakalo.
Fungua, nimefunguliwa. Hebu anza kufunga magonjwa, anza kufunga umaskini, anza kufunga hasara. Sema tu nafunga, nafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafunga hali ya kukata tamaa, hali ya kunirudisha nyuma, nafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali ya kuwa kiwango kile kile, nafunga, nafungua viwango vingine, ninafungua faida, nafungua faida, nafungua faida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua uzima, amani, furaha, maendeleo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Reka yando ramasatayana rebosheke, milango yako iwe wazi katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Nani anaamini milango yake iko wazi asubuhi ya leo? Nani anaamini milango yake iko wazi asubuhi ya leo? Haleluya, mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Haleluya, haleluya. Milango yako iko wazi kazini kwa jina la Yesu. Milango yako iko wazi kwenye biashara kwa jina la Yesu. Baraka za Bwana zianze kukujia. Utukufu wa Bwana uonekane kwako. Viwango vingine vionekane kwako katika jina la Yesu. Wewe sio kawaida, wewe ni tofauti na wengine. Unaweza ukamshangilia Yesu. Now I can see the blessings of God. Hallelujah, yes Lord.
Lemekesiki.
Limoko sayanda rabosata.
Hallelujah.
Hallelujah, Lord.
Shangilie Bwana kwa
Yes.
shangilie Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah. Ni wema wake Yesu ndio uliotufanya tuwepo mahali hapa. Ni wema wake Yesu ndio uliofanya tuwepo asubuhi hii ya leo. Sio nguvu zako, sio akili zako, ni wema wake Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana. Shangilie Alfa na Omega. Shangilie Mungu wa miungu aliyetupa uzima tulio nao. Mtukuze, piga kelele mbele za Bwana. Enyi wataua, piga vigelegele mbele za Bwana. Piga kelele mbele za Bwana. Kuzimu ijue kuna watu walio hai leo wanamtukuza Mungu wao. Wakupiga miluzi wapige, wakupiga vigelegele wapige, wakupiga ngoma wapige, wakupiga magitaa wapige. Piga kelele! Haleluya! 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Enyi wenye haki, msifuni Bwana. Enyi wenye haki, mtukuzeni Bwana. Haleluya. Ni wema wake Bwana, sio nguvu zangu wala akili zangu zimenifanya niwepo hai leo. Ni wema wa Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako, nipo kwa makusudi. Nasema sio bahati mbaya, nipo kwa makusudi. Unielewi tu, lakini Mungu ananielewa. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Jesus.
Sekitonomondaneta. Mwambie mwenzako ramatanaramosekeleveliandaraza esebremelindoromotonogolibata. Haleluya! Wengine wanashangaa, mwambie tulikuwa mbinguni. Haleluya, haleluya. Tunaendelea na somo letu ambalo linazungumzia juu ya kulielewa kusudi, kutekeleza kusudi uliloitiwa duniani. Daudi akiisha kulitimiza shauri la Bwana akalala. Daudi akiisha kulitimiza kusudi la Bwana akalala. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshtue mwenzako, mwambie wewe acha kulala, upo kwa makusudi Bwana. Bwana asifiwe. Waliolala hawana makusudi, wako kule makaburini, lakini wenye makusudi tuko ndani ya nyumba leo. Haleluya, haleluya. Tumekusudiwa kuwepo, mtu asikuzingue Bwana. Sema nipo kwa makusudi, hata kama unipendi, nipo kwa makusudi. Haleluya. Nichukie uchukiavyo, nipo kwa makusudi. Mbingu inanijua. Haleluya. Kulielewa kusudi ni kitu cha muhimu sana, tuliangalia. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukaelewa kusudi ulilowekewa duniani. Na tukasema kusudi ni nini? Kusudi ni kuishi jinsi ambavyo Mungu alikusudia uishi, kufanya kile ambacho Mungu alipokuweka duniani alitaka ukifanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaangalia mipango inaweza kuvurugika, lakini kusudi alibadiliki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kusudi ndilo litakalosimama. Bwana asifiwe. Purukushani zote ziende, uvunjikiwe, kila kitu kiharibike, vyote vitawanyike, kusudi haliondoki. Bwana asifiwe. Kusudi haliondoki. Wakuvuruge wanavyoweza kukuvuruga, wakufanya wanavyotaka kukufanya, lakini kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako never, haliwezi kuondoka hata siku moja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili usiondoke haraka duniani, kaa kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Ili wasikuondoe chapu duniani, hakikisha umesimama ndani ya kusudi uliloitiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kuangalia kanuni za kutembea kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Wengi wameondoka kwenye kusudi au wameishi kwa uchungu kwa sababu ya kutojua kanuni. Tunaposema kanuni au kwa Kiingereza principle, ukisikia kitu kinasema principle zilizowekwa, ukizivunja tu, shule yoyote utakapoingia utasikia kanuni. Bwana asifiwe. Fanya ujinga utafukuzwa shule. Kila eneo lina kanuni zake. Sasa ili utembee kwenye kusudi kuna kanuni, na tutaziangalia kanuni 7, na leo tutaanza na kanuni ya kwanza. Kwa wanaojua physics kuna kanuni. Bwana asifiwe. Zipo kanuni mbalimbali. Kuna kanuni moja inaitwa Archimedean Principle. Hiyo ni kanuni ambayo zinasababisha vitu vielee, visizame. Hiyo kanuni ndio imesababisha meli zikatengenezwa. Ukijua kanuni itakufanya uishi bila kupata madhara. Lakini hizi kanuni za duniani zinaweza zikavunjwa vile vile. Kuna kanuni nyingine inaitwa Law of Universal Gravitation, ambayo inazungumzia kwamba chochote kikiruka lazima kirudi chini. Kuna kinguvu fulani hapa kipo. Bwana asifiwe. Ukitaka kurusha ndege ili ikae angani lazima uelewe hizo kanuni. Bwana asifiwe. Lazima uwezi kurusha ndege, utasema haiwezekani. Bwana asifiwe. Kuna kanuni nyingine inaitwa centrifugal force. Bwana asifiwe, ya kwamba dunia si inaenda hivi Lakini hizi kanuni zote za duniani Mbingu inaweza ikazivunja, ikazibadilisha. Archimedes principle, unajua nani aliivunja? Nani aliivunja? Yesu. Bwana asifiwe. Yeye alisema mwanadamu si akitembea lazima utazama kwenye maji. Yeye akakatiza juu ya maji anapita. Haleluya! Haleluya! Ni kanuni za wanadamu, lakini Mungu akifika anasema huu ni ujinga tu, mimi naweza nikapita. Bwana asifiwe. Na kanuni sijui ya jua kujizungusha, sijui nini kwenda orbit ze sun ze nini. Joshua akasema haina shida, kama ni jua ndio unasumbua, maana ilikuwa ikiwa ni mchana Joshua anapiga anashinda vita, ikiingia usiku Israeli anapigwa. Akasema hapa sasa solution, mbaya wangu ni jua tu. Jua simama hapo hapo, nataka nipige mtu hapa. Haleluya! Anasema siku hiyo Mungu akasema, da, Joshua hapa umeniweza. Jua likasimama pale pale mpaka leo. Ndio maana tunasema siku ni 365 na robo, sijui 366, tunajichanganya sababu ya Joshua. Haleluya! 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 Vikanuni vya kidini, vikanuni vya duniani humu unaweza ukavivuruga sekunde yoyote na bado ukasonga mbele. Haleluya! Lakini kuna kanuni za Mungu, Bwana asifiwe, juu ya kusudi alilokuwekea dunia. Bwana asifiwe. Kanuni ya kwanza ambayo tutaiona leo, Mungu ni Mungu wa kusudi. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu awe upande wako, hakikisha uko kwenye kusudi lake. Ukitaka Mungu akuvuruge, uone duniani hakuna maana ya kuishi, weka nje ya kusudi. Siku zote Mungu ni Mungu wa kusudi. Na inapofika saa ya kusudi, haangalii sura ya mtu, haangalii cheo cha mtu, haangalii masifa yako. Anachokiangalia, je, upo kwenye kusudi? Kwa hiyo Mungu analiangalia sana kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa makusudi. Hakuna kiwanda ambacho kinajitengenezea tu vitu bila kuwa na makusudi. Wewe kutotambua kusudi kusikufanye kuona kwamba hakina maana hicho kitu. Kina maana kwa aliyekitengeneza. Ni wewe tu akili zako zimeshindwa kujua. Lakini nakwambia Mungu ni Mungu wa makusudi. Haleluya. Ndio maana nilikwambia tamani sana kujua Mungu amekuweka kwa kusudi gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokuumba au alipokiumba chochote, alijua why na how, alikitengenezeje na kwa nini akitengeneze hivyo kinavyotengenezwa. Bwana asifiwe. Umetengenezwa kama ulivyo kwa makusudi. Uko jinsi ulivyo kwa makusudi. Jana wakati nasema Mungu alikujua zile pasti zako, mapito uliyoyapitia huko yasikusumbue. Kuna jamaa yangu mmoja akaniambia, ise nilifurahi sana. Nikajua ise kumbe Mungu alinipeleka gerezani nikasota kwa makusudi. Sasa nilikuja kanisani nikawa naona aibu aibu kwamba hata kusema tu niliwahi kuwa mfungwa. Lakini jana niliona huduma ya kwamba Mungu alileta hapa kanisani kwa makusudi. Kuna jamaa alikuja akili hazijakaa vizuri, ni kichaa kichaa hivi, alipiga watu pale ndani ya kanisa, wengine chana, akasema aha, wafungwa walipokuwa na kung'utwa ninajua nimejifunza. Akamkamata yule jamaa akamgonga. Wapendwa, anatoa macho tu, tulieni, hii ndio zamu yangu sasa. Na wababe tupo kanisani leo mtajua. Kamgonga kwenye magoti, kamgonga mpaka jamaa akaanza kusema samani bro, sisumbui tena. Akasema haya, kaa hapa. Bwana asifiwe. Akasema sasa nimelijua kusudi. Kwa nini Mungu alinipeleka gerezani kule ambako kuna mikongoto ya kila aina. Unajua huku hatujui kupiga. Wenzako wamefundishwa kabisa jinsi ya kumpiga mtu na ni kona zipi ambazo huwa akipigwa hasimami. Wewe unaanza tu kupiga piga ovyo ovyo. Kule wamefundishwa.
Kwa hiyo Mungu amekuleta mahali hapa. Jana akaliona kusudi kwa nini Mungu amemleta hapa. Yule kijana alitulia, jamani, pamoja akili zimefyatuka, lakini ilibidi awe na nidhamu na aendelee kukemewa pepo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa makusudi. Hata kama watu wakikudharau, usiwalaumu, hawajui jinsi ya kutumia hicho unachokitumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu asipojua maana umuhimu wa maiki kuitumia, ataona yani kinamsumbua. Ili aongee kwa msisitizo atasema. Sasa kumbe maiki kazi yake ni kuongea sauti. Yaani akiona kama hamuelewi, anaamua anaweka maiki nyuma. Sasa watu hawamsikii. Ni kwamba usishangae watu wanakudharau, hawajui Mungu alikuweka kwa kusudi gani. Bwana asifiwe. Sasa kitu mbaya zaidi, na wewe mwenyewe usijijue upo kwa makusudi gani. Yaani ndio utasikia mtu, jamani, mimi nina roho ya kukataliwa. Hujijui wewe. Kama watu wamekukataa, Mungu amekukataa. Yaani Mungu hangaike kukupa maoksijeni mayote. Unajua bei ya oksijeni wewe? Nenda hospitali utakuta bei yake. Lakini Mungu amegharimia akasema apewe. Anajua kuna jambo unatakiwa kulifanya hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu siku zote ni Mungu wa makusudi. Kitu unachotakiwa lielewe kusudi ambalo Mungu amekuwekea hapa duniani. Alafu hata kama una mtu humuelewi elewi, ni mtata mtata, mwambie Mungu, hivi huyu mtu ulimleta hapa duniani kwa nini? Tungekuwa tunajiuliza maswali ya namna hiyo, tusingekuwa tunagombana ovyo. Maana wewe kwa sababu humpendi mwenzako, wewe unaona yupo hapo kwa bahati mbaya. Nakwambia hayupo kwa bahati mbaya Bwana. Hayupo kwa bahati mbaya Bwana. Mungu ana makusudi naye. Haleluya. Hata nzi aliletwa kwa makusudi. Watu wananiangalia. Mwingine anasema hapana, hapana, hapana. Nzi, mbu, hawa hapana. Sasa Mungu alimleta kwa makusudi. Kuna mama mmoja alikuja pale akasema sisi tunafuga nzi. Nikamwambia what? Ehe, niambie. Akasema tunafuga nzi halafu tunauza funza. Nikasema ni nini? Yuko ndio biashara yetu. Na akanionyesha kabisa picha. Anasema nzi anaishi siku 7. Akitaga yale mayai yake tunayavuna. Tukiyavuna tunaweka kwenye takataka. Funza wanatokea. Funza wakitokea dili tayari. Wanaingiza hela kupitia nzi. Hapo unafukuza fukuza nzi. Wapo kwa makusudi ila huyajui makusudi yake. Haleluya. Haleluya. Kila kitu Mungu alikiweka kwa kusudi. Cha msingi wewe ambacho unatakiwa kuumiza kichwa, mwambie Mungu, hivi huyu mtu ni kwa kusudi gani yupo? Itakusaidia sana. Hiyo ndio kanuni namba 1 ya kusaidia kutembea kwenye kusudi siku zote. Ujue ya kwamba Mungu ni Mungu wa kusudi. Chochote kinachokupata katika maisha yako, vyote unavyokutana navyo, viwe vibaya, viwe vizuri, lipo kusudi la Mungu katika hivyo vitu. Nakwambia maadamu unaishi hapa duniani, Yusufu hakumuelewa Mungu wakati amejitahidi kumtetea Mungu kwamba nisimwangushe Mungu hapa kwa mama Potifa, matokeo yake akawekwa ndani. Wengine wangesema basi Mungu hayupo, kwa nini hakunitetea wakati mimi napambana zini na huyu mwanamke, lakini ndio naishia jela, tena jela ile ya wafungwa sugu, miaka na miaka maisha mimi. Lakini kule kule ndani ya gereza lilikuwepo kusudi. Bwana asifiwe. Mungu alimpeleka gerezani kwa makusudi. Kuna mapito unayopitia, kuna hali unakutana nazo, lipo kusudi. Siku zote ujue hilo, lipo kusudi la Mungu, iwe kwa mema, iwe kwa mabaya, iwe kwenye shida, iwe kwenye chochote. Wewe cha kuuliza Mungu, ni kusudi gani limenileta hapa? Mungu, ni kusudi gani limenifanya nikutane na huyu mtu? Mungu, ni kusudi gani leo limenifanya nije hapa? Mungu ni Mungu wa makusudi.
Basi mwishoni Yusufu alipoangalia, kumbe alipelekwa jela mpaka kwenda ikulu kwa makusudi. Akasema, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu amegeuza mabaya kuwa mema. Acha watu wakufanyie ubaya wote, Mungu anaweza akageuza huo ubaya, ukashtukia umeingia ikulu, ukashtukia umekuwa msaada wa wengi. Cha msingi jua kusudi. Usiangalie wanaokutukana, usiangalie wanaokudharau, usiangalie wanaokufanyia vibaya. Ndani ya ubaya lipo kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja alizaa watoto mapacha. Mwanzo 29 mstari wa 19 mpaka 26. Bwana asifiwe. Nasema usipokuwa msomaji wa Biblia, hapa tunatoa summary tu. Nyumbani ndio ukakae usome Biblia, uvielewe vitu kiundani. Hapa tunakupa introduction, maana tunakwenda kwa saa. Ukitulia peke yako soma neno, utaelewa mambo vizuri. Ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 19 mpaka 26 utakutana na mama mmoja alikuwa na watoto mapacha tumboni, wakaanza kurusha mateke huko tumboni, wanashindana. Alipokuwa vurugu zimezidi ndani ya tumbo, akasema, Mungu, ni nini huku ndani? Mbona purukushani nyingi? Mungu akamwambia umebeba mataifa mawili. Kuna makomando wawili wanashuka. Alafu sasa aka kadogo ndio katamtawala mkubwa. Ndio maana unaziona purukushani zimeanza tangu tumboni. Nakumbuka siku marehemu rais wetu Magufuli anaapishwa, walikuwa wanamhoji mama yake mzazi. Wakasema, mama, unajisikiaje kwamba mtoto wako anakuwa rais? Yule mama aliongea pointi moja ya ajabu sana. Akasema, sikujua kumbe nilikuwa nimeibeba Tanzania tumboni kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakwambia laiti ungelijua kusudi, huyo mtoto japokuwa ni dhaifu kiasi gani, ana utata mwingi, pambana tu. Hujui Mungu amekusudia nini ndani ya huyo mtoto. Hujui Mungu amekusudia nini kwa huyo mume uliye naye. Hujui Mungu amekusudia nini kwa huyo mke uliye naye. Mungu ana kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo utayagundua ukubwani ya kwamba wewe ulizaliwa namna hii. Nasema isikusumbue kichwani. Mwambie kumbe pamoja na kuzaliwa hivi nilizaliwa sasa na bado ninaishi, la sivyo ningenyongwa wakati bado mtoto. Lakini kwa nini nimeishi mpaka nimefikia umri wa kujitambua? Lazima Mungu ana kusudi. Haleluya, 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 haleluya. Kuishi duniani ni gharama jamani. Mungu aweze akasupply maoksijeni, madamu, manini, bado unapumua hapa duniani bure bure? Hapana. Lazima angekufyeka uende kuzikwa, lakini tupo duniani kwa kusudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi alipojifanya kielele anataka kujenga hekalu, Mungu akamwambia sio wewe, ni mtoto wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu utazuiwa kufanya, lakini mtoto wako atavifanya. Mawazo umeyabuni wewe, lakini watoto wako watapokea. Ndio maana usiache kuomba, usiache kutabiri, usiache kutamka mambo makubwa. Kuna watu watatenda hata kama wewe umekwama. Endelea kutamka, endelea kutamka. Iko siku vitatokea. Kama havijatokea kwako, wajukuu zako watavipata. Nasema matunda tulio nayo ni kwa sababu Ibrahimu alisimama imara, ni kwa sababu Ibrahimu alitamka maneno ya imani. Bwana asifiwe. Usiseme amenishinda. Hapana, ni mipango tu imevurugika, lakini endelea kutamka kila unachokisikia ndani. Nakwambia kuna watoto, kuna kajukuu kataibuka, ushangae kanapiga kazi kama wewe. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni Mungu wa kusudi. Haleluya. Mungu ni Mungu wa kusudi. Ndio.
Maana Yesu alipozaliwa miaka mamia ya miaka, Isaya alisema atazaliwa na Bikira Mariamu, atazaliwa na bikira. Hakujulikana ni bikira yupi atamzaa, lakini ilipofika saa ni kweli alizaliwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Mungu ana mipango mikubwa sana. Kila jambo linalotokea kwenye maisha yako usilie, sema Mungu, ulikusudia nini hapa? Kwa nini wamenifanyia hiki kitu kibaya? Ndio maana hata Yesu alikaa tu na Yuda. Yuda anaiba sadaka, anasema nakujua upo kwa makusudi Yuda. Kusudi lako saa ikifika utatimiza. Alikaa na Yuda na alimchagua Yuda. Ndio maana kuna maajenti kanisani tunakaa nao, isikuchanganya akili, wapo kwa makusudi. Bwana asifiwe. Na ndio maana na wewe upo kwa makusudi ili washughulikie ipasavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, leo utakwenda kumwambia Mungu, kusudi langu ni lipi? Haleluya. Rimo, mwambie Mungu tu asante kwa jinsi nilivyo, usijilaumu tena. Shida ni kujua kusudi. Yes, Lord. Yesu. Ndelomendelemosa. Shida unazopitia lipo kusudi. Mungu ana makusudi. Nenda tu mbele ya Bwana, nenda tu mbele ya Bwana, mwambie Mungu nifunulie, naomba ufunuo, naomba ufunuo. Kulijua kusudi inahitaji ufunuo. Usichukie watu bure. Mungu amekupitisha kwa huyu mtu mkorofi, ana kusudi. Kuna katabia kako anataka akashepu ripa kase tene mesingorobota tene mekitona mokotetete rimondorobosa kateneke pekita. Jua kusudi, haijalishi unapita mahali pagumu, jua kusudi. Hata kama unaumwa, jua kusudi. Mungu anataka ajitukuze kupitia kusudi. Ukijua kusudi, utaendelea kutafuta uso wa Bwana, utaendelea kung'ang'ana na Mungu wako. Rika makatata ripotonomosa. Paulo alijua kusudi, akasema najua kudhiliwa, najua kuinuliwa. Katika hayo yote nimejifunza, tumejifunza ndani ya kusudi kuna somo, ndani ya kusudi kuna mikakati. Rika makasete zemetotonomosa zipokolomota. Wajalie watoto wako kujua kusudi, wajalie watoto wako kujua kusudi. Wengi wanateseka nafsi zao kwa sababu hawajajua kusudi. Wangelijua wangemshangilia Mungu, wangelijua wangekusifu Bwana, wangelijua wangeomba neema.
Pesita ropokotenikapata ropopokosekita ropopokoteteteneketete. Umeomba vibaya kwa sababu hujui kusudi. Umeomba vibaya kwa sababu hujui kusudi. Umeomba vibaya kwa sababu hujui kusudi. Umenung'unika kwa sababu hujui kusudi. Umelalamika kwa sababu hujalijua kusudi. Leo Mungu afungue macho yako uone, uone rikapaka sakata, ndipo utawapongeza hata waliokufanyia ubaya, ndipo utakapowashukuru hata waliokutukana, ndipo utaombea rehema hata waliokudharau. Riposete limanolobokotereza zopotomondereta indelemenaikuta zomakala. Kanisa lako lijue, kanisa lako lijue Baba, kanisa lako lijue, kanisa lako lijue. Rimotonosetelikada rikatonosete rimondolobokotenita zemetete zimekatinisa zopotenita rapamakatinisa ramando. Tunaomba ufunuo Baba, tunaomba ufunuo Baba, tunaomba ufunuo. Oh, ramando rosete Mimi siwezi neno lolote. Remendolobosikapokoto rimandolobokotenikasi Yesu. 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 Oh Baba. Siwezi nakutaka Yesu. Yesu. Siwezi jambo bila wewe. Mimi siwezi, siwezi, bila wewe, bila wewe Bwana, mimi siwezi, siwezi, jambo lolote bila wewe. Huyo ndiye aliyekuumba, huyo ndiye anajua upo duniani kwa kusudi gani. Ndio maana ya kuja kuomba, ndio maana ya kumtafuta Mungu. Hatumtafuti Mungu atupe ndizi, atupe sukari. Tunamtafuta Mungu tujue alichotuitia. Ukisimama kwenye kusudi hutakosa pesa. Ukisimama kwenye kusudi hutakosa provision. Mungu ana provide kwenye purpose. Mungu anatoa msaada kwenye kusudi, katika jina la Yesu. Yule anayetaka kuokoka, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, ndio mwanzo wa kulijua kusudi. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wako uliowaleta katika siku ya leo. E Mungu, endelea kufungua macho yao, ujue wanapita wanapopita kwa kusudi gani. Funua tu kusudi, Funua tu Bwana, waelewe kusudi, wafanye maagizo yako, maana kusudi lina maagizo. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Tazama hata waliokuja na matoleo yao, bariki matoleo yao Bwana, wanapokutolea kwenye madhabahu hii. Neema yako iwe pamoja nao, usimwache, usimpungukie hata mmoja, katika jina la Yesu. Ukafungua milango yao. Mungu asaidie wote wanaoondoka mahali hapa, neema yako iende pamoja nao. Kila mmoja akajue kusudi, akalifurahie kusudi, hata kama linamuumiza, hata kama lina mateso, lakini akijua ya kwamba Mungu alinikusudia haya. Paulo aliteseka kwa ajili ya Injili, lakini alifurahia mateso. Oh, maana neema yako ilikuwa pamoja nao. Uwape neema kulitimiza kusudi, uwape uweza utokao juu kulitimiza kusudi. Baba Mungu mwaminifu, wengi wanapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini Bwana, ndani ya hizo changamoto kuna kusudi, ndani ya kusudi iko neema ya kukuvusha hapo ulipo. Asante Bwana wa mabwana, bariki hata huduma tunayoendelea nayo ya mtu mmoja mmoja Bwana, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa wema wake.